Kuzungumzia mambo matatu.
And I want you to have somewhere to write if possible, or you record somewhere.
Ningelitamani ukuwe nafasi unaandika wala nafasi unarekodi.
I'm seeing some new faces which I'm not familiar with.
Nimeona masura mbalimbali ambayo ni mapya sizoei.
It's good to always introduce yourself in case you are given opportunity.
Ni muda mzuri sana, taratibu nzuri kwa kujipambanua kama umepata muda.
I'm a minister of God in this church,
Niko mtumishi wa Mungu katika eneo hii,
Bethel End Time Gospel Ministry.
katika Bethlehem, katika misingi ya Injili ya siku za mwisho.
This is the vision I was called in.
Hii ndio maono niliitwa ndani, na wakati nilifika Bethel katika nafasi hii nikasikia na kupokea neema
And when I came in Bethel End Time Gospel Ministry, I felt the grace to make me comfortable.
kunifanya niweze kustarehe.
Because it's not easy
Haiko kwepesi kukutana kanisa yaliko na maono
to find a church which has a vision of proclaiming end time message.
ya kutangaza injili ya siku za mwisho.
The end time message is the message to prepare the body of Christ for the rapture or for the imminent coming of Christ.
Injili ya siku za mwisho, injili ya mwisho ni ya kutangaza, ni ya kuandaa bibi harusi kwa kunyakuliwa na siku zinazokuwa mbele.
So I am Didier.
Mimi ni Didier, niko kijana,
I'm a youth. In the spiritual realm, I'm a giant. I'm a man.
lakini katika ulimwengu wa kiroho niko mwanaume, niko shujaa.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus. In Kinyarwanda, when you are a good witness to understand,
Mkinyarwanda na achia yale, tuendelee katika mpangilio wetu.
it will help you at the end time congregant.
Inaendelea kusaidia wewe mjumbe wala mshirika unayesimama katika siku za mwisho.
Why have I come with this point or this message?
Wakati nimepokelewa na hizi ujumbe mbili,
Why have I come with this message?
kwa nini nimekuja na ujumbe hii?
You are all witnesses
Nyote muko washuhuda
that on social media,
katika unani ulimwengu wa mtandao, katika YouTube
on YouTube, or any other social media, even on TikTok,
wala mengine yote, TikTok and Facebook,
you'll find there are now very much easy ways to go to the devil's way without being initiated by any other person.
utakutana kama kumetengenezwa mfumo wala asilia ya mingi sana ya kusababisha mtu unaweza enda kwa urahisi kukutanana na shetani na ulimwengu wa giza. Yote imepangiwa kwa mtandao bila tena kusumbuka kama unapenda giza.
If you want Illuminati in Uganda to join it, there are some contacts you can find on Facebook, on YouTube, social media, even in Rwanda, any country. Actually, depending on the language, you can easily speak.
Kama unapenda Illuminati katika hata Uganda, kulingana na lugha yote unataka, kunawekwa kila siku mapublicite zao na wanaziweka wazi kwa yule mwenye atakuwa amepungukiwa na neema na kupenda giza, anaweza kwenda.
Therefore,
Sababu ya hiyo
we have also found many heresies, false teachings,
na sababu ya tumekutanana na mafundisho mengi sana ya uongo
demonic teachings.
ambazo ni asilia ya mapepo
In this season or in this age of ours,
katika hatua ya wakati tumo ndani.
the prophecy Apostle Paul prophesied to Timothy is now being fulfilled in our time.
Unabii ambayo mtume Paulo alitabiria Timotheo sasa yako imetimilika kwa wakati huu.
And the people who are fulfilling this prophecy are the people who were once Christians, genuine Christians, ministers, teachers, prophets, men of God and women of God, who have fallen away and departed from faith. They are now operating in the demonic realm to oppose Christ.
Na watu ambao wanaotembea katika misingi ya huduma hizi ni watu ambao walikuwa mashujaa jana, walikuwa wenye haki, walikuwa wanasimama katika neema, lakini sababu waliacha njia ya neema, wameingia katika na kukubaliana na mafundisho potevu, wamekuwa mashujaa wa kusaidia upotevu katika siku za leo.
So I want to share about the 3 points: weakness
Nataka kuzungumzia mambo matatu madhaifu katika maisha ya Kristo.
in the Christian life. Number 2 point is backsliding or falling away.
Ya pili, kurudia nyuma na kupotea.
And like in 1 point, backsliding or falling away is like the same.
Ni kama vile neno moja, kurudi nyuma na kupotea ni kama neno moja,
To fall away.
ni kutoweka katika mstari.
From the right way. Yes, somebody has been in the right track
Mtu alikuwa katika mstari
and goes out of the way,
kisha anatoka munjia na amekuwa pembeni, ametoka katika neema.
has fallen away.
Somebody who has been the right way
Aliyekuwa katika njia mzuri
and goes back in reverse.
anarudia nyuma, marche arriere.
Well, his characters, his behaviors will resemble the behaviors of the one who has gone away from the way.
Tabia yake na msimamo yake itakuwa imesawanisha na ule ambaye aliyetoka kwa mstari na kwenda pembeni.
In interpretation, they are not the same.
Katika upambanuzi hawako wamoja.
Yes, because the one who is reversing and has been moving on
Mwenye alikuwa anaenda mbele akaanza kurudi nyuma,
is the one who is still in the way, but has backslidden in the way, not out of the way.
huyu yeye angali munjia juu, alirudi tu nyuma, lakini njia ni ile ile.
This one has a chance
Huyu ana bahati,
who has gone or who has been backslidden.
ule mwenye alirudia
Because he may meet people,
anakutanana na watu,
because he might have reached a certain level where others are behind trying to imitate him or imitate her.
ni tu alikuwa hayafika kiwango ambapo wengine wanaweza anza kumkamatia kwa mfano kwa matunda yanaweza kuzaa.
So when he goes reverse, they can say, even you, are you also doing such kind of nonsense which you are trying to depart from? You are also doing it. It's like you are backsliding and you are also judged by the young ones whom you are supposed to be a role model for.
Unarudia nyuma, kisha watu ambao walikuwa nakutazamia ako mfano wanashangaa, nasema na wewe unarudia nyuma, unarudia katika yale tulikuwa tumekataa na tuko tunapigana kuyaacha.
So this is the kind of person who is backslidden. He can be rebuked. He has chances of being restored.
Huyo ndiye anaitwa mtu aliyerudi nyuma, anaweza kukemewa na kupata bahati ya kuendelea tena mbele.
You understand the word being backslidden or falling away?
Ndio maana ya neno kusema mtu aliyerudi nyuma na mtu aliyetoka kwa mstari anaenda pembeni.
Yes, because somebody who has fallen away
Mtu ambaye alikuwa kwa mstari na ametoka kwa mstari
may stay with faith,
anaweza bakia na imani
and he may be afraid of abusing the faith he was once in.
na anaweza kuogopa kuchafula imani alikuwa ndani.
It's like somebody who has been in the prison
Ni kama mtu alikuwa katika jela,
and he goes out with a jail uniform, prison uniform.
anaenda nje na uniforme wala nguo ya mule mgereza.
And when you find him as odd one out because he's sharing with the pagans, you may ask him, even you, why are you outside of Christ? Because the way you are dressing, you dress like prisoner. You are like a Christian. Why are you not in the Christianity group? You are in the pagan group. You see the one who has gone out of the way.
Ule ambaye alitoka, mfano mtu alikuwa mprizo, anaenda nje na uniforme ya mprizo, inafananishwa na mtu ambaye kama anamkutana nje wala Mkristo mwenye alikuwa na picha ya Ukristo, kisha anaanza kutanana na wapagani, wanaanza kunyumirwa na kufurahi katika asili za kipagani, watakwambia wewe na uniforme na asilia yako, kwa nini hauko kule?
Even the pagans will say, you are not qualified to be among the stars. You are supposed to be in the prison. Why are you in the prison uniform and you are not in the prison?
Hata wapagani watasema kwa nini wewe haustahili kuwa miongoni mwetu, maana ulipaswa kuwa kule. Tazama huko muuniforme, namna gani unapatikana huko? Haleluya!
It means those who have fallen away are judged by the pagans because you become like one of them. But the one who has backslidden may stay in the church is judged by the fellow Christians. You see the difference?
Sikia point sasa. Ule mtu ambaye alitoka kumstari na kwenda pembeni, yeye anahukumiwa na wapagani tu, amekuwa kule kuinchi ya wapagani, wamefananana nao. Lakini mtu ambaye alirudia nyuma na alikuwa kumstari, huyu anahukumiwa na Wakristo wenzake juu iko angali mstari ya Ukristo. Haleluya! Ndio tofauti.
You see the difference?
Amen.
So it's like these people who are marathon, those ones, when you become weak and you fall in the way, not out of the way, in the way, you may get an ambulance, they give you some energy. It's like becoming weak.
Ni kama vile watu wanapokuwa katika mtihani ya kukimbia.
Yes, a marathon.
Ile mtihani Wakati mtu amechoka, kuna mstari ya kutembelea. So unachoka, unaenda pembeni juu umechoka, umevunjika, unaweza taanguka, lakini kuna ambulance yenye inakuya nyuma kukamata wale ambao wamekuwa wadhaifu na wanaweza kushika,
You may even fall in the way. They may give you energy drink to strengthen you.
wanaweza kukupatia kinywaji ya kukuongezea nguvu na uendelee.
Because you have not backslidden, instead you have stood and you have fallen in the way. It's like being weak.
Yes. Utapata msaada kwa nini? Tu haukuanguka, haukutoka pembeni, lakini ulianguka, ulijaribiwa katika njia, na utastahili msaada ili uendelee safari.
So that's the difference between weakness, backsliding, and falling away.
Njoo tofauti kati ya udhaifu, kurudi nyuma na kupotoka.
And the one who has the highest chances of departing from faith until he will be also blotted out from the book of life is the one who has fallen away. This one may end up putting off the uniform.
Mtu ambaye anakuwa na bahati mbaya sana ya kupotea mwa watatu, ule mtu mwenye alipotoka, maanake alikuwa kwa mstari kisha akatoka munjia. Haleluya! Na sasa toka munjia anaweza kupata nafikia wakati anatosha na uniform na naitupa.
Because he wants to resemble the pagans he has associated himself with.
Ameanza kufananishwa na wapagani wenyewe, wameanza kuenda katika mkusanyiko simoja.
Because bad company corrupts good character.
Maana tabia kundi ya ubaya inachanganya na kupoteza tabia nzuri Mungu ilikuwa nayo.
That's 1 Corinthians 15, verse 33.
Wakorintho wa kwanza 15:33
It says, be watchful, be careful, don't be confused. Bad company, association with bad people can corrupt the good character which you have.
inasema muwe makini na muwe macho, ili kwamba musije mukajichanganya na kupotoshwa na asili ya kundi mbaya.
Because you may end up becoming like them.
Unaweza kutokea na unakuwa kama nao kuwafanana.
The first chance you may get is that why are you resembling us? You used to be like this, now you are in a uniform, but you are behaving like us who have never dressed a uniform. So stop being odd one out. Be like us. Put off the uniform.
Ya kwanza ni kwamba watakwambia kwa nini umekuya kukuwa pamoja nasi na una uniform ya kule kwenu, sasa unaanza kufananishwa nasi, kama ni vile itakulomba hii uniform uitoshe juu umekuwa kundi letu na hautabaki kutuchanganya.
So the moment you admit to put off the uniform, you are departing from faith in your falling status. Because you have fallen away and you have ended up departing from faith, which made you stay in the uniform. Now you are no longer in the uniform.
Wakati utakapokuwa uko kule nje nao wataendelea na kutia mchangamoto, utafika kiasi unashikutana tu uamue na ile uniform uitoshe. Haleluya. Juu uendelee na ufanana sasa, na juu kurudi tena huwezi kurudi.
And the moment you put off the uniform, you will also confess that you are not a prisoner of Christ anymore.
Na wakati unaamua kutoa uniform ambayo unafuata ya Kristo, utakiri kwamba hauko tena Mkristo, na utakuwa na ushuhuda na ushujaa kuikiri bila hofu.
You may encounter some people who used to know you as a great minister, as a prophet, prophetess, teacher, apostle, any man of God. They say, but we know you. You used to be a good preacher. How come you have become like this? They say, I'm no longer, maybe I was, nilikuwa nishakosa akili, hivi nishavitoka ndani. Like, you will be bold to confess your falling status, that you have departed from faith, you are in agreement with an opposite faith.
Kwa ile kipindi utakapokuwa umekutanana na watu waliokujua katika imani, watakwambia imekuwaje tumekukuta umeanza lewa pombe na kuanguka mbarabara na vitu na vile. Utakuwa na ujasiri kwambia vile nilitokaka zamani nilikuwa nimechanganyikiwa kuingia.
You are now confessing that you have departed from faith, because those people who haven't departed from faith, in their weaknesses, when they are doing fornication, taking alcohol, whatever, they may say, I know Christ Jesus is not in agreement with this nonsense. I need your prayers. Pray for me, I want to depart. This Person is like somebody who desires to go back in the prison because he's in the uniform confessing the faith he was in. He's not abusing the faith. He is now supporting the faith, but in his weakness, he is ashamed.
Katika hatua ya kwanza, huyu mtu anakuwa mwenyewe hawezi kusaliti imani yenye alikuwa ndani. Juu ya nini? Iko na angali nafanya uniforme na angali naipenda, njoo kupenda kuita jina ya Mkristo, lakini wakati itakuwa amekosa kuhakikisha kurudi, njoo problem itakuwa ataingia na potelea lote.
He's still in the uniform. That's why sometimes God can even use mad people to rebuke you. Go back in the way.
Ndio maana Mungu wakati mwingine anatumikisha hata wenda wazimu wa kukemea, wa kukimbize, rudia mwe.
It means God wants you to go back in the way. You haven't departed from faith, although you have fallen away.
Hata kama umekuwa umeanguka, umepotoka, lakini hauyakiri kuacha imani, Mungu angeweza kupatia chance.
Therefore, when Christ Jesus comes and you are still in the uniform outside, you may end up staying behind because the rapture is for those who are ready, not for those who are outside of the prison.
Sababu ya hiyo, ndio maana wakati Yesu anaweza kuwa amekuja na wewe huko mu uniform na hauko katika kundi lake, huko nje, inaweza kuwa shida sana kwako.
Because the rapture is for those who are ready. You take the church without spots or wrinkles.
Maana kunyakuliwa kwa kanisa ni kwa wale ambao wamekuwa tayari, atachukua kanisa isiyokuwa na doa wala tashi yote.
That's why you have to be in the church.
Ndio maana unapaswa kuwa kanisa,
Don't fall away and go out of the church.
usipotoke na uende mbali na kanisa.
Because you have 99% of also departing from faith. As long as you fall away.
Utapata 99% ya bahati ya kupotea.
That's why once saved is not always saved to some people.
Ndio maana haiko kila kuokolewa ndio wokovu ya milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Salvation has three pairs or three parts.
Wokovu ina nguzo tatu.
We are saved the moment we receive Christ Jesus as our Lord and Savior.
Tunaokolewa, tunapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
And you have to first admit that we are sinners,
Tunapaswa kukubali kama tuko wenye dhambi,
so that we can confess our sins and admit Christ to come into our lives.
ili kwamba tukiri dhambi zetu tumkubali Yesu kuingia.
You fulfill John 1:12,
Unatimiza Yohana 1:12,
that as many as received Christ Jesus,
kama vile wengi wamepokea Yesu Kristo,
they were given the right or the power to become God's children,
wamepokea uwezo ya kugeuka wana wa Mungu, hata kwa wale ambao wanaoamini jina lake.
even to those who believed in his name. These are not born of the flesh
Hawa hawazaliwe na mwili wala kwa makusudi ya mwanadamu, wanazaliwa na Mungu.
or born by the will of a man and a woman. They were born of God. The moment you receive Christ Jesus, you get the right from Jesus to become his younger brother or young sister.
Unapopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, unaingia haki katika Yesu, unakuwa petit frere yake wala petit sœur.
So that's the time you're already saved.
Hapo umeokolewa.
Now the moment you receive salvation,
Unapopokea wokovu,
you need to be in the church to be renewed because you are once new in Christ.
unahitajika kuwa kanisani ili kwamba uwekwe upya kila leo.
Romans 12 verse 2 says,
Waroma 12 mstari wa 2.
this message is for those who are already born again.
Hii ujumbe ni kwa wale ambao wameokoka tayari,
They are now being saved
wameokolewa,
as they share Christ's character.
vile wako wanachangia tabia ya Yesu Kristo.
Because you have become new creation in Christ.
Umekuwa kiumbe kipya katika Yesu,
And God is dealing with your character to be saved as well.
na Mungu anapigana, anatengeneza tabia kusudi ukamilishwe katika wokovu.
You may be born again when you are taking alcohol. You were once a slave to alcoholic life.
Unaweza kuwa umeokoka lakini ungali mpombe, lakini pale uko mtumwa wa pombe.
Therefore, you need this kind of teaching to be edified, to quench that thirsty of alcohol.
Unahitaji mafundisho kama haya ili yapate uwezo wa kukusaidia uweze kunyika na kuondosha kwa mbali ile kiu ya pombe.
Yes, that's what this is what we call transformation. We need to be renewed. The word renew is something which is done again.
Ndio maana inaitwa wokovu.
Renew.
Mabadiliko ni kusema kwamba ni kuwekwa upya tena.
The word to be new creation,
Neno kuwa upya, kiumbe kipya, umeokolewa.
it means you are born again. To be renewed,
Kufanyika upya
it is another session of being renewed by the word of God so that you can be transformed in your heart.
inakuwa hatua ingine ambayo inaruhusu Neno la Mungu likutengeneze, liondoshe ile asilia ya zamani na ipya iwepo.
Christians of Romans were a new creation,
Wakristo wa Roma walikuwa viumbe vipya, lakini walikuwa hawabadiliki.
but they are not transformed. Then Apostle Paul needed to come back
Ikahitajika Mtume Paulo aje arudie,
to come and renew their minds, because the mind was new. It had to be renewed through the word of God.
maana fikra zao zilikuwa upya, lakini zilikuwa zimehitajika zirejeshwe upya, ziumbike upya,
So that this renewal of the mind will lead to the transformation of the heart.
maana ile mabadilisho ya akili itapeleka kuwa upya, itapeleka mabadilisho, itaweka neema ya mabadilisho ndani ya moyo.
Mupya. So we have to be transformed until Christ Jesus will return to take the church.
Tunahitajika kubadilika hadi Yesu Kristo atakaporudi.
Never be transformed like Apostle Caleb or Didier.
Usikuwe transforme kama vile Mtume Caleb wala Didier,
Because in the process of being transformed as well, he may be somehow, somewhere weak in one way or another, and you fall because he has not been a role model like Christ.
maana hiyo katika njia ya mabadiliko, na anaweza kuwa na madhaifu fulani pasi fulani, na akipungukiwa na wewe unaweza kupungukiwa.
Therefore, Apostle Paul said in 1 Corinthians 11 verse 1,
Ndio maana Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza
chapter 11, 1 Corinthians chapter 11, 1 Corinthians chapter 11,
7, yes, Wakorintho wa kwanza sura yake 7
chapter 11, 11, verse 1.
chapter 11 mstari wa kwanza
It says, imitate me,
aseme, igeni mimi
just as I also imitate Christ, the role model.
kama vile mimi niliweza kumuiga Yesu ambaye ana hisia ambayo isiyobadilika.
We are supposed to be transformed until we reach the full measure of Christ's stature.
Tunahitajika kubadilishwa hadi kufikia lengo ya ukamilifu wa asili ya Kristo.
That's why all the 500 ministries are supposed to operate in the church.
Ndio maana huduma tano zote zinahitajika kutumika chini ya kanisa.
We are lucky. Bethel End Time Gospel Ministry has all these ministries.
Beteli hapa tuna bahati sana, maana huduma zote ziko kanisani.
We have apostles, we have pastors, we have prophets, we have evangelists,
Tuko na apostle, tuko na mapasta, tuko na prophets, tuko na evangelisti,
we have teachers.
tuna walimu.
So you find these 500 ministries are already within the Bethel Church. We are rich spiritually, although physically we still lack and are still renting.
Unakutana huduma zote tano hizi sio katika Beteli. Tuna utajiri hata kama katika makao yetu ya kanisa tungali tunapanga. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Hallelujah. Failure to be transformed, you will be judged with stricter judgment than those who are not given this opportunity like you are given.
Ukishindwa kubadilika utahukumiwa na wale wanaokuwa nje wasiopata neema kama na hii.
You'll be judged more than those who are outside,
Utahukumiwa zaidi ya wale wanaokuwa nje,
because you are given more grace to be transformed.
maana umepewa neema kubwa ya kubadilishwa.
Many times you experience the word to transform your character into Christ likeness.
Maana ujumbe nyingi sana tunahubiri katika Beteli ni za kusaidia watu kwamba waweze kubadilishwa katika asili ya mtu wa ndani azae tabia za Yesu Kristo.
That is Ephesians 4, verse 11 to 13.
Ndio Waefeso 4:11 hadi 13.
It says all fivefold ministry just gave some apostles, others prophets,
Sababu ya hiyo alipatia mmoja kuwa mitume, wengine manabii, wengine wa evangelisti, wengine wa mapasta, wengine walimu,
others evangelists, others pastors and teachers, so that the saints,
ili kwamba
wow, sainted, the saint.
wanaokolewa watakatifu.
Imagine you are called the saint,
Anasema ili kwamba watakatifu
can be transformed or be edified, be renewed.
waweze kupata neema ya kujengwa na kubadilishwa.
It means the moment when in Christ unakuwa na uhai mpya, lakini unahitaji kukamilishwa mwa hiyo uhai. So the moment when in Christ you have new life, but you have to be strengthened in that life until people receive the fruits of the new life.
Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa na uzima, lakini inahitajika uzima ile ithibitishwe ndani yako ili kwamba neema ya mabadiliko ionekane.
You have to grow the fruits of the new life in Christ.
Sababu ya hiyo itakuleta kuzaa matunda ambayo yanafanana ya Kristo
The new life in Christ
katika uzima mpya ndani ya Yesu.
demands us to grow fruits of Christ
Uzima mpya ndani ya Yesu inatulomba tuyazae matunda ndani ya Yesu Kristo.
And it is through intimacy with the Lord Jesus Christ we grow these fruits.
Ni kwa njia ya uhusiano ya ndani na Yesu Kristo ya kipekee ndio inatuleta kuyazaa matunda haya.
Hallelujah.
Amina.
So let me now summarize these 3 points.
Ninaenda kuleta katika mambo matatu ya kuyaweka kwa jumla.
Let us read the book of Luke to see that being weak, anyone can be weak.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka na kuangalia kwamba kuwa mdhaifu, kila mtu anaweza kuwa mdhaifu.
Even Jesus Christ is the role model who became weak.
Hata Yesu ambaye ni mfano wetu alikuwa dhaifu wakati fulani.
Luke chapter 22, verse 39, 40.
Luka 22
Yes, Luke 22, verse 2, verse 39 to 41 as well.
38 38.
Yes, you can start from verse 39. Luke 22.
Hallelujah.
Luke, the Gospel of Luke 22, verse 39 up to 41.
Hallelujah.
No problem.
38 inasema hivi:
The 38, no problem. Okay.
wakasema, Bwana, tazama hapa ni panga mbili.
They say, Lord, we hear. But I wanted verse 38. 39.
Inasema hivi, akatoka kwenda zake
39. Jesus Christ departed to his way.
hata kilima cha Zeituni
Yes, in the Mount Olive,
kama alivyozoelea.
as it was his habit.
Wanafunzi wake wakamfuata.
His disciples followed him.
Alipofika pahali pale,
When he reached there, he told his disciples, pray.
akawaambia, ombeni musiingie majaribuni.
Pray so that you will not fall into temptations. Other version says, watch and pray.
Ingine tafsiri inasema hivi, muwe makini mkiomba pia.
Before you pray, be watchful.
Mbele ama kabla huyaomba ungelikuwa makini.
So watch and pray. They go hand in hand.
Vinatembea pamoja, kuwa makini ama kuchunguza na kuomba.
So that you will not fall into temptations.
Sababu ya hiyo itakusaidia usianguke majaribu.
It means temptations will come across your way, but you're not permitted to fall into them.
Inasema jaribu hazitakuogopa, zitakuja kwa njia yako, lakini hautaanguka kama ulianza kuwa makini kabla hujaomba.
Here I'm trying to explain what we call weakness.
Niko nafasiria kitu kinaitwa udhaifu.
Continue and see.
40 inasema hivi, alipofika pahali pale akawaambia, ombeni msiingie majaribu.
Yes. Pray so that you not fall into temptation.
Akajitenga kwao kadiri ya kupata jiwe,
He separated himself to a place where you can stone.
akapiga magoti akaomba
He knelt down and he prayed. This is Jesus.
akisema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki.
And he said, which verse is that? Which verse?
42.
42 is saying, Jesus Christ already prayed in his weakness.
Hapa Yesu yuko naomba katika madhaifu yake kama mwana.
Anyone who prays to God, admits that he is weak.
Kila mtu ambaye anayeomba kwa Baba anapaswa kukubali kama yuko mdhaifu.
And just Christ said, Father, if possible, according to the way I'm feeling,
Baba, ikiwezekana, kulingana na vile niko najisikia, mwili yangu imezofika sasa
my body is weak. I feel like giving up the mission which brought me in this world.
na nimekuwa tayari kama vile ninaweza kuacha huduma.
I came down from heaven to do your will, but I feel like my will now waging against your will as a human being.
Nilitoka mbinguni kuja kufanya mapenzi yako. Nimesikia udhaifu wa mwili umeanza kunitabiria na kunionyesha kama ninaweza kuacha hii mpango.
Yes, Jesus Christ said, Father, if possible, take away this cup of suffering from me.
Akasema kama ikiwezekana ungelichukua kikombe hiki kitoke mbali nami.
Continue and see. This kind of prayer, it is the weak prayer of the weak person.
Hii asilia ya maombi kama na haya ni maombi inayoshuhudia mtu ambaye ni mdhaifu.
Because Christ Jesus was not praying after the will of his Father.
Alipokuwa akiomba vile, alikuwa haombe kulingana na mapenzi ya baba yake.
In John 6:38, he said that I came down from heaven not to do My will, but the will of him who sent me. He very well knew the will of his Father.
Katika Yohana 6:38 anasema nimetoka kwa Baba ili kwamba nije nikafanya mapenzi ya Baba, si mapenzi yangu.
38. So here he is now praying
Hapa iko naomba, amekutanana na mapenzi yake na mapenzi ya Baba,
against the will of his Father. Because he is in the weakness,
maana alikuwa katika madhaifu.
the body doesn't want to be sacrificed,
Mwili inakatala kunyenyekea na kuwa sadaka,
doesn't want to be crucified.
inakatala kupata gharama,
It dictated his prayer point.
inaanza kuleta maelekezo na kumpatia vile tatembea.
Now, repeat that verse 32 and you see.
32.
Yes, I mean 42, sorry. Luke 22, verse 42.
Inasema hivi, akasema Baba, ukipenda
Listen. Father, if you will,
uniondolee kikombe hiki.
take away this cup of suffering. It's like if you agree with my will, because I feel like giving up this cup of suffering.
Ni kama vile anasema kama utaweza kubaliana na mapenzi yangu, maana kwenye mwili imenifikisha, nimesikia madhaifu.
Exactly. Yes, that's the kind of prayer is now praying. Continue and see.
Naendelea kusema hivi, lakini mapenzi yako.
Which verse?
Ndio nimaliza 42.
Okay, huh? He came back to his senses now.
Akarudia kujua ya kwamba hakukuja kufanya mapenzi yake.
Exactly. He recognized, he remembered John 6:38, which he mentioned to his disciples, I came down from heaven to do the will of my Father. He remembered his Father's will.
Akumbuka Yohana vile aliyokiri yeye peke katika 6 yake ya Yohana 38, aseme nimekuja kutoka kwa Baba, sikufanya mapenzi yangu, lakini mapenzi ya Baba aliyenituma.
So when he recognized and he remembered the will of his Father, he said, Father, not my will, because my will is not to take away this cup of suffering from me. But now let your will be done instead of my will.
Alipotambua haya yote kwamba yeye ni mshindi na akaona kwamba alikuja kufanya mapenzi ya Baba, akasema yasingelikuwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke.
Let us see the response to which the Father responded to. Did he respond to his will or he responded to his own will as the Father? Because Christ Jesus here was going to be crucified as a human being, not as God.
Tuangalie ambalo Baba alimjibu yalikuwa yametokea nini, ili tujue kama ni mapenzi ya mwanadamu wala ni Mungu.
Christ Jesus was going to be crucified as human being, not as God.
Alikuwa hatatundikwa kama mwanadamu, lakini
And not kama mwana, kama Mungu. He was not going to be crucified as God.
hapa alikuwa hatatundikwa kama Mungu.
He was going to be crucified as a human being.
Alipaswa kutembelea gharama ya asili ya kibinadamu kutundikwa kama mwanadamu.
Because he was God in human flesh. So that part of human nature of Christ Jesus is the one which prayed to the Father, because Christ Jesus as God knew the will of the Father and he could also not oppose the will of his Father. That showed that he was two in one, God in human flesh. God and human.
Alikuwa Mungu katika mwili, na katika hatua hiyo sehemu yake ya mwili ndio ilipaswa, ilikuwa yenye inadepende wala iko na condition na Mungu. Haleluya.
He had to pray to God, to depend on God.
Hapana sehemu yake ya kimungu tu, sehemu ya mwili ndio ilikuja kuleta ushuhuda ya neema yenye tutapata.
Hallelujah. Continue and see in verse 43. Oh, 43.
43 jibu inasema hivi: malaika toka mbinguni alitokea akampa nguvu. Amen. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana.
An angel from heaven was sent.
Shangilia Bwana.
Was sent.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
This is the response the Father sent.
Ndio jibu ambayo Baba alituma
He prayed to the Father's will. That's when God sent an angel. When he prayed after his own will as a human being, Christ Jesus, as a human being, he did not allow God, God did not allow an angel to come. God waited for Jesus to change the prayer.
wakati alipokuwa akiomba kama mwanadamu. Mungu hakumpatia jibu. Haleluya.
Sasa aliomba mapenzi yake kama mwanadamu.
Lakini alipoomba mapenzi ya Mungu, Mungu akasema acha sasa nikuoneshe. Biblia inasema hivi, akatuma wa malaika. Haleluya.
And an angel came to strengthen the weak.
Na akamuvika nguvu ule ambaye aliyekuwa mdhaifu katika mwili, Akapata nguvu tu alilomba mapenzi ya Baba.
There are some people who say, how can Jesus Christ be God and be strengthened by the angel which he created?
Kuna watu wanasema namna gani Yesu anaweza kuwa Mungu kisha tena malaika pia mtie nguvu?
An angel is the creation which Christ Jesus as God created.
Malaika ni kiumbe ambayo Yesu Kristo yeye aliumba kama Mungu.
Kama Mungu. Then Jesus was praying as human being. That's why he needed dependency on God, and God uses angels to strengthen human beings.
Inamaanisha hivi, Yesu alikuwa na sehemu ya kimwili, ile sehemu ya kimwili ililomba adependre na Mungu, na ile sehemu ya kimwili njoo itavikwa nguvu na malaika baadaye.
Because God uses angels to strengthen us.
Juu Mungu anatumia malaika kutuvika nguvu kama tunasimama mstari yake.
But you're not supposed to pray to angels. That is heresy. False teaching.
Lakini hatuitwe kuomba na malaika wala kuhusiana na malaika.
When you pray to an angel, you will be summoning demons in the name of the angel you have mentioned, either Michael angel or Gabriel. The devil will send an angel in the name of either Michael or Gabriel to come and attend to you, not God.
Haturuhusiwi kuomba malaika, maana tunapoomba malaika shetani atatuma hata umbe Mikaeli, shetani atatuma pepo ije kudanganya na kumata mateka, na unafikiria Mungu amekuja.
And the devil, Satan, because he desired that glory, will also use his angel in the name of Michael to come and fight on your behalf. And you think that is Michael angel. No. That the moment you pray to angels or you summon angels, the enemy may be the one to intervene in your prayer, because you are not supposed to pray to angels. You are supposed to pray to the Father in Jesus' name.
Maana shetani anapendaka utukufu. Unapoomba malaika atajitokeza kwa haraka akutumie pepo ambayo itafanya kitu wala kazi fulani, na utawaza kama ni Mungu na si Mungu ambaye amefanya kazi, na unaingia katika mateka ya utumwa na giza.
And be very careful when you pray to God while your heart is after certain men of God you are admiring his spiritual strength. You don't know the source of that strength. You may admire to become like a certain prophet who is used miraculously. Then you don't know his source of that power. When you pray to God, while desiring to possess the power of that certain man of God to partake of it, you may end up summoning the devil, because the source of that power will be the one coming in the name of that God you are praying to.
Na ndio maana tukue makini sana. Kuna watu ambao anaingiliwa na shauku atumikishe saa mtu fulani, saa mtu fulani. Haujua yule mtu, unaweza kuona miujiza lakini shina ya uhusiano ya Mungu wake hauijue. Kisha baadaye katika ile shauku sasa inaanza na komala, shetani anaanza kupata mlango. Wewe unaweza kama huko nakutanana na Mungu, kisha anatuma pepo za kuhusianisha na unaingia katika madhaifu na mtego wa shetani bila kujua. Jua hakujua siri wala shina ya mafuta ya yule mtu.
You may say, let me use a reference for somebody who died some time ago. And he was anointed and was very famous.
Aseme
T.B. Joshua. Prophet T.B.
unaweza kuangalia, unaweza angalia mfano aseme acha niombe nitumikishe sawa TB Joshua alikufa.
Joshua, he died. You may end up receiving an angel in the name to receive some impartation when it is demonic, not godly. Because you are praying after your desire, it is in a man, not in God.
Unaweza wakati uko naomba unaweza fikia lengo ambayo juu uko naomba kulingana na tamaa yako yenye inalinganishwa na mwanadamu, hapana na Kristo.
Ndio.
Kisha unaingia mu prison ya kubulula roho ya giza, malaika wa giza wanahusiana na wewe na unaingia katika mtego bila kujua.
Sometimes the moment you admire a certain man of God and you don't know the source of his power, you don't even desire the intimacy he has with God. Be influenced by the fruits, not by the gifts, because the gifts are given to those who are fruitful in God's kingdom.
Mara mingi wakati unapomtamania kazi ya mtumishi fulani iko anafanya miujiza, unakutana wewe na wewe unavutiwa kulingana na miujiza yuko naona na asilia ya nje, lakini ungelitamani uhusiano yake na Mungu ya ndani njoo ya lazima ambayo inazaa matunda isiweze kuharibika.
This is why Christ Jesus gave us a warning, and a great warning in Matthew 7 verse 20. How shall we be recognized?
Ndio maana Yesu anatupatia avertissement Namna gani tunaweza kutambulika katika Mathayo 7:20 yake?
Because both good prophets and false prophets can prophesy, can perform miracles in the same name of Jesus.
Maana wote manabii wa uongo na wa kweli wote wanatabiri na kufanya miujiza katika jina ile ile moja ya Yesu Kristo.
That's where confusion comes in.
Na pale ndio kwenye mchanganyifu inajipenyeza.
The source of the false minister is the devil empowering him to perform miracles in Jesus' name, and the source of God is the one empowering the good person of God to you see the difference in the source, not the way they use the names, because both can be used miraculously and they prophesy with the accuracy of discernment. But be very careful with the source of the power. It may either be of the devil or of Satan. I mean of God. Either of the devil or of God.
Probleme ya hawa watumishi wawili ni probleme inatokana na source ama shina mahali nguvu zao zimetokea. Juu wote wanaanza kutabiri na mambo ya ndani kabisa, na wanaipambanua na nguo na na suve wanapambanua yote.
And Jesus Christ said, how shall you recognize them?
Utawatambua namna gani sasa?
Because this is apostles, his apostles who questioned him. Then us out of confusion, we are in dilemma.
Walikuwa
How shall we recognize those who will be using, who will be performing miracles in your name and yet they are not using your power? How shall we recognize them?
Tutajuaje wale ambao kwa jina lako wametumika na wanatabiri na miujiza na ishara? Tutajuaje?
Jesus said, you shall recognize them by their fruits, because they can pretend to perform miracles in my name, but will not pretend the fruits, because the fruits they will be desiring to show goodness, to give offering, to give a hope to some people just for a show. But for those who want to be genuine, they will do good things for my glory. You see the difference?
Kaambia sababu ya ile mutawajua kwa matunda yao. Haleluya. Maana kuna utofautisho. Wale ambao wanabania jina Yesu Kristo wanafanya matendo mema ala ili kwamba waonekane wazuri na wema, lakini kwa kutafuta reputation yao na heshima zao, ndani yao hakuna ile mbegu ya uzuri.
That's their glory they are fighting for.
Haleluya. Lakini wale ambao wanasimama katika msingi ya neema, wanafanya matunda wala matendo, hawatafuti waonekane kuwa wema, lakini wanafanya kila kitu kwa kutafutia Yesu Kristo atukuzwe.
Yes. Hallelujah. You see the difference? We can all of us give offerings.
Sote tunaweza kutoa sadaka.
But there are some who give offerings because they want to be seen.
Kuna wale ambao wanaweza kuitoa juu wanataka waonekane.
There are others who give offering because they are motivated by God. They want to receive God's approval.
Kuna wengine wanatoa sadaka juu wameguswa na Mungu ili wanafanya wakubaliwe na Mungu.
Therefore, check your heart status.
Sababu ya hiyo, chunguza msingi na msimamo ya roho yako.
Are you in the right way?
Uko munjia ya kweli,
So that whatever you are doing, you are motivated by God's Spirit and God's desire for His glory.
ili kwamba chochote unachofanya kikuwe chini ya msukumo ya msimamo ya utukufu wa Mungu,
Or you are using God's gifts for your vain glory.
wala unataka mata mateka ya kutumia karama ya Mungu sababu ya heshima zako kibinafsi.
So let us read these scriptures, then I conclude because the time is now over.
Muda wetu unaenda na tunamalizia kwa kusema hivi.
Because you have understood that passage, Jesus was strengthened because he was weak. You strengthen the weak person.
Tumesikia kwa nini Yesu Kristo aliwekwa nguvu juu. Tunawekwa nguvu juu, tuko wadhaifu.
Hebrews 2, verse 17 and 18.
Waebrania 2:17 yake na 18.
Yes, 17 and 18. You can read there straight. Because we are now quoting the scriptures as we conclude.
Mbona tunamaliza kusoma neno haya na tunaenda haraka hivi. Waebrania 2:18.
Verse 17, yes, and 18. Hebrews 2, verse 17 and 18.
17 yake na 18 nasema hivi.
Why we need Christ's strength and why does he strengthen us?
Kwa nini Yesu anatuvika nguvu na kwa nini tunamhitaji?
Yes, we are weak.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilimpasa kufananishwa na ndugu yake katika maneno yote, apate kuwa kuhani mkubwa mwenye rehema na mwaminifu katika mambo ya Mungu, kusudi afanye upatanisho kwa dhambi za watu na Na kwa kuwa yeye mwenyewe aliteswa wakati alipojaribiwa, anaweza kusaidia wale wanaojaribiwa. Amina.
Because Christ himself in human flesh was tempted like any other human being, he knows what it means to be weak.
Maana Yesu peke yake alijaribiwa katika mwili, anajua maana ya udhaifu ni nini.
So in weakness, that's when the devil takes an advantage of us.
Katika madhaifu ndio shetani anapata njia ya kuvamia.
And the devil's intention is to make you fall
Na makusudi ya shetani kwamba akusababishe uanguke, ili kwamba wala urudie nyuma.
or you backslide. These are two words which have combined together as one point.
Ndio njia mbili yanayoambatana ya kukutosha, ya kukupotosha wala kukurudisha nyuma.
That's why I just said, pray so that you not fall into temptation.
Ombeni ili kwamba msianguke katika jaribu.
Who is being told is the weak person who is almost falling.
Anayeambiwa ni nani? Ni mwanadamu mdhaifu wala kiumbe kidhaifu ambaye ni tayari kwa kuanguka.
Therefore, when you are weak, you can easily fall unless you are strengthened.
Ndio maana wakati uko mdhaifu unaweza kuanguka kwa wepesi isipokuwa umesaidiwa na kuvikwa nguvu.
The moment you feel your body is burning like a youth or like any man or a lady, you feel like your body is burning, lust has come in. That's the status of weakness. You need more strength there, more prayers, so that you not fall into sexual sin or sexual immorality.
Wakati unasikia mwili wako imewakawaka moto na nia ya tamaa ya uasherati, unaweza kuwa msika wala mama wala baba yeyote yule aiogope mtu. Unahitajika neema ya msaada tu, uko mdhaifu, na sababu ya hiyo utaomba kwanza ukuwe mwangalifu ndio utambue, kisha baadaye uombe.
In case I'm in that kind of a moment, in case I feel like the body has changed the stature, I feel like somehow I can easily fall in case I'm tempted. I say, Lord, I need more strength here. I humble myself. Because when you humble yourself, you receive more grace to strengthen you.
Yesu hiyo inamaanisha kama vile wakati ninaposikia niko mdhaifu, nimevamiwa na kuingiliwa na tamaa ya mwili kuwaka. Sababu ya hiyo nitanyenyekea na kuambia Mungu unisaidie, nimesikia nimekuwa dhaifu, maana mlango wa maanguko uko mbele yangu. Na sababu ya kunyenyekea Mungu ataweka msaada na maanguko yetu.
God is gracious to the humble and he resists the proud. That's why many youth are in sexual immorality. Sometimes they wonder, am I an alien? I'm a youth like any other human being. But what keeps me, I admit that I'm weak. In the moment I feel weak, I humble myself to receive more grace to strengthen me. That's the kind of Christian lifestyle I'm living.
Ile inasababisha kwamba vijana wengi wajikute katika asilia ya maanguko katika dhambi ya usharati mara kwa mara tu, wakishindwa kutambua, anajuta mimi niko normal, niliumbiwa kae. Hapana, hatua tu ni kutambua kwanza. Haleluya.
Amen.
Asilia ni gani niko ndani, nimevamiwa, nimewaka, kisha ya kufuata nanyenyekea. So nanyenyekea, unaonesha Mungu kama hawezi kuweza. Mungu naye ambaye ni mwaminifu ataleta njia ya msaada.
This is why Christ Jesus is the role model. He became weak and he prayed against the will of his Father. And later he said, Lord, not my will, let yours be done. God sent an angel to strengthen him. Mostly when we don't pray such kind of prayer, an angel will not come to strengthen you. You may count a temptation as an opportunity. You end up falling and say, it has been too much for me to bear. No.
Na hii ilionekana wazi kwa Yesu Kristo ambaye ni mfano wetu. Haleluya.
Amen.
Wakati alitambua kama amekuwa mdhaifu, akashuka chini akaambia Baba, kama ikiwezekana, sababu hakutaka tena mapenzi yake ambayo ya mwili imuongoze, lakini akatambua mapenzi ya Baba ndio yanahitajika, na kusudi tambue na naomba ushuke chini. Haleluya.
And
Hapo hapo Mungu akatuma neema malaika kumuvika nguvu.
I pray for you to receive an angel to strengthen you in the name of Jesus.
Ninaomba na wewe Mungu akupatie neema, umpokee malaika mpae, atakuvika nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Only when you admit that you are weak, when you don't feel it, when you don't admit it, you may fall. And I don't pray for you to fall. I pray for you to remain standing instead.
Ni wakati yote ambayo utatambua kama uko mdhaifu, lakini unapokuwa kujiona kama uko shujaa, hauwezi kuombewa juu, una nguvu tayari.
When you don't pray for strength to stay standing, you may fall away. The moment you fall away, you pretend like you are standing.
You have backslidden in the church, you may end up falling away. You even depart from faith, which is the last scripture I wanted us to read, and we pray.
Kama unakuwa mdhaifu na upendi kukubalia asili yako madhaifu, utabakia kanisani uko unaanguka, unazini, unaanguka, unafanya dhambi zote ambazo zinakubaliwa, kisha unatoka mbali na neema.
You have to pray for help. You even ask other men of God to give you help in the prayers in case you feel it is too much.
Unahitajika hata kulomba watumishi wengine wa Mungu wakusaidie wakati unasikia kama mambo yamezoroka, yameharibika zaidi na hautawezi.
Instead of disguising yourself in the church and you end up pregnanting every lady in the church.
Usijifanye mtakatifu kwa mwenyewe na kujificha ficha, kisha baadaye uvamiwe, na kisha kwa sababu ya makusudi ya tamaa ya mwili unaanza kupakiza mimba mkanisa pa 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 pa.
And you end up, even you cause others to abort, abortion.
Na inaweza kuwa vile tuko mkanisa kuchunga reputation, unaweza sababisha mimba itoke na yende.
And they said, but then time gospel ministry, what kind of message do they preach? We don't preach people to fall. We preach people to stand.
Hatuhubiri watu kuanguka, tunahubiri watu wasimame, msituletee aibu kesho.
Amen. Hallelujah.
Amina.
So this is the last scripture. We read it as we stand. Yes, we read it as we are standing.
Mstari ya mwisho,
1 Timothy 4 verse 1 to 3. Yes, we are concluding. Yes. 1 Timothy 4 verse 1 to 3.
Timotheo wa kwanza 4.
Yes, verse 1. 1 Timothy 4 verse 1 to 3. The moment you maintain falling status, you end up departing from faith, because that's how to put off uniform.
Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 4.
Yes, verse 1 up to 3.
Mstari, yes.
Yes. 1 Timothy chapter 4, verse 1.
1 mpaka 3 yake nasema hivi: basi Roho anasema waziwazi ya kwamba,
Yes. Listen to this prophecy. The Spirit of God speaks openly that.
sikiliza, ya kwamba katika nyakati za mwisho,
Are we not in the end time now? We are already in the very time. This is a prophecy of our time.
tuko wakati ambaye imeshuhudiwa, watu wengi watajitenga na imani.
Okay. They will fall away. After falling away, they depart from faith, because you can't depart from faith without falling away. So many will depart from faith. That's how English version says.
Inasema hivi, watu wengi watajitenga. Hawezi kujitenga. Kujitenga kisha mtu anapotea. Ni kusema kulikuwa kumstari, kisha unatoka kumstari, na nyuma kutoka kumstari kupotea.
You have to be weak, you fall. After falling, you end up departing from faith.
Utaweza kuwa mdhaifu, unaanguka. Nyuma ya kuanguka unatoka katika imani.
So at least when you fall, don't depart from faith. You may be restored.
Kwa bahati mbaya ukianguka usipotoke, rudilia neno.
Amen. Yes, listen how Apostle Paul is explaining.
Wakizisikiliza roho za kudanganya. Kwa nini watajitenga na imani? Wakisikiliza roho za kudanganya
Okay, when they depart from faith, they will pay attention to the demonic teachings. That's how other version says.
na mafundisho ya mashetani.
And the satanic teachings are already full in social media. On social media, there are many.
Na mafundisho ya shetani imejaa mingi sana katika mtandao, wakisema uongo kwa udanganyifu,
Why? The devil is the father of all lies. So they have departed from the truth, which is Christ Jesus is the birth of the truth. When you depart from faith, because faith is going hand in hand with the truth, you may end up start teaching false doctrines by inspiration of the devil, because you are no longer inspired by the Spirit of God you are in union with through Christ.
wakijitenga na neema, maana Yesu Kristo ndiyo nguzo ya kweli, na kisha wanakuwa mbali, wamepotoka katika njia ya msimamo pamoja na Yesu. Wakati wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, sikia, wakisema uongo kwa udanganyifu.
They speak falsely.
Haleluya!
They speak lies.
Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Tatu, wakikataza watu
Forward.
kuoana na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu ambavyo alivyoumba kupokewa na mashukuru.
Na walio na imani ni kujua kweli. Amina.
Actually, you have reached verse 5, right? Okay. So, in summary, this is the conclusion because I'm not adding any other scripture.
Ya mwisho hiyo,
We are told that the Spirit of God speaks openly.
Roho wa Bwana anazungumza wazi.
This is 1 Timothy 4 verse 1.
Ya Timotheo wa kwanza
Chapter 4.
4 mstari wa kwanza.
It says that in the end time, the Spirit of God is already announcing that in the end time, which we have already read,
Kwa siku hizi za mwisho ambazo tumo ndani tayari,
many people will depart from faith.
watu wengi watapotoka kwa imani.
Which kind of faith? It's the faith which gave them salvation in Christ.
Imani iliyopatia wokovu katika Yesu Kristo.
So the moment you receive faith and you are born again into God's family,
Unapopokea wokovu na kuzaliwa katika familia ya Mungu,
you maintain this faith in your intimacy with the Lord Jesus.
utachunga imani katika uhusiano yako ya ndani na Yesu Kristo.
As you keep on growing the fruits by the help of the Spirit of God.
Vile unaendelea kuzaa matunda kwa msaada wa Roho wa Mungu.
Now when you become weak in the Lord,
Unapokuwa dhaifu katika Bwana,
be watchful so that you not fall.
uwe mwangalifu usianguke.
And when you fall, be watchful so that you not depart from faith.
Unapoanguka, ukuwe mwangalifu kwamba usitoke katika imani.
Because these are three steps, 3 points I've desired to summarize it.
Ndiyo misingi tatu nilikusudia kuweka katika jumla.
Anyone can be weak,
Kila mtu anaweza kuwa dhaifu,
starting from our role model Christ Jesus in human flesh.
kuanzia Yesu Kristo ambaye alionekana katika udhaifu wakati fulani, lakini Yesu hakupotoka kwa njia.
But Jesus did not fall away. We are supposed to stand even our weaknesses. Let us pray and be strengthened in Christ and the power of His might,
Hata katika madhaifu yetu tusimame na kustawi,
so that we shall not fall into temptations of the day.
ili tusianguke katika majaribu ya shetani.
Stand and pray.
Simama na tuombe Mungu.
And I pray that Pastor Caleb will be the one to help us pray.
Naomba mchungaji atuombee katika hatua hizi. Haleluya. Haleluya.
Amen. Be afraid of also comparing yourself to him.
Utakuwa na woga ya kujifananisha naye.
You not even feel like you have right to condemn God.
Utakuwa nasikia kama hauna hata haki ya kumhukumu Mungu.
Even when you are struggling with things you don't know about, how they have come, why they have come, you have to stay put. You have to be humble before his presence.
Hata wakati unapopambana na changamoto ambazo zimelemewa maisha yako haujui zinatoka, unapaswa kunyenyekea na kuwa na kushuka chini juu haujui Mungu mkubwa juu zaidi.
1 Thessalonians 5 verse 18.
Wasalonika wa kwanza 5:18
It says, give thanks to God
inasema mshukuru Mungu
in all circumstances
katika mambo yote, katika hatua yote ya maisha.
or in all conditions. This is not your will, neither is it the will of the devil, but the will of God.
Maana haya hayako mapenzi yako wala ya shetani, lakini anayokufikia ni makusudi, mapenzi ya Mungu.
That's why before God you have no right to judge him. You have only the right to give thanks to him in all circumstances, whether you are sick or you are normal, you have the debt to thank and pray the Lord.
Ndio maana mbele ya Mungu hakuna sababu ya kuhukumu katika mapito na majira yote. Una mapaswa moja tu ya kumshukuru na kumwabudu, maana anastahili.
There is a song in Kirundi or Kinyarwanda
Kuna nyimbo katika Kirundi ama Kinyarwanda
which they sing like this.
inaimba hivi:
Ibyo ukora byose ni byiza, kuko ubikora n'urukundo. Ibyo uvuga byose ni ukuri, nta kinyoma kibirimo, kuko ubivuga